Hujambo na karibu sana katika ripoti ya muda huu kutoka huko nchini Ukraine ambako hivi punde jeshi la Urusi limeshambulia mji wa Zaporizhzhia mapema Januari 23 na kusababisha mtu mmoja kuuawa na kuwajeruhi wengine 31. Gavana wa Zaporizhzhia wa kuitwa Ivan Fedorov ameripoti hivyo ya kwamba shambulizi la kombora la Urusi limepelekea takribani watu 31 kujeruhiwa na mwingine mmoja kuuawa na shambulizi hilo, ambako mwanaume mwenye umri wa miaka 47 ameuawa katika shambulizi hilo, gavana ameweza kuthibitisha hivyo. Pia shambulizi hilo limeacha takribani watu zaidi ya 31 wakiwa majeruhi, akiwemo mtoto mchanga wa miezi 2 na amepelekwa hospitali kwa matibabu zaidi. Wanne kati ya waliojeruhiwa ni wafanyakazi wa huduma ya dharura ya jimbo la Ukraini. Gavana Ivan Fedorov amebainisha hivyo. Pia amebainisha kuwa wamelazwa hospitalini kwa matibabu zaidi. Mapema jioni, Fedorov pia alisema ya kuwa wahasiriwa takribani 10 wamelazwa hospitalini huku watano wakiripotiwa kuwa katika hali mbaya, wengine watano wakiwemo wafanyakazi wawili wa huduma ya dharura ya jimbo wako katika hali ya wastani. Waathirika wengine waliobakia wanatibiwa kwa msingi wa wagonjwa wa nje. Kulingana na Fedorov, amesema takribani milipuko minne ilitokea huko mji wa Zaporizhzhia muda mfupi baada ya saa 4 asubuhi kwa saa za huko. Pia tahadhari ya anga ilikuwa imetolewa hivi karibuni katika eneo hilo kutokana na tishio la makombora ya ballistic kutoka nchini Urusi. Kombora la Urusi liliweza kulenga majengo ya makazi katika jiji hilo na kuharibu paa na kuvunja madirisha mengi katika majengo hayo, Fedorov amebainisha hivyo. Shughuli pia za uokoaji zinaendelea katika eneo hilo huku pia wafanyakazi wa dharura wakiwatafuta waathirika wengine ambao huenda wamenasa chini ya vifusi. Hivyo pia idadi ya majeruhi au waliofariki dunia huenda ikaongezeka zaidi kadri pia ambavyo uokoaji utakuwa ukiendelea kutoa taarifa kwa mamlaka husika. Inakumbukwa pia licha ya shambulizi la leo, pia shambulizi la hivi karibuni katika mji huo dhidi ya kituo cha viwanda jijini humo mnamo Januari 8 lilisababisha watu takriban 13 kuuawa na kujeruhi wengine 122 akiwemo mtoto katika eneo hilo. Mwisho wa taarifa hii. Pia taarifa zingine zaidi zinafuatia hapo baadaye. Cha msingi, endelea kunitembelea na kunifuatilia kila siku na kila wakati kwa taarifa zaidi kutoka huko Urusi na Ukraine.